Deusdedith Mwiga ni mwenyekiti wa kijiji cha Mamba A. Mtandao wote wa maji unaojengwa unategemea chanzo kimoja tu cha mto Mkuruba ambao ni mto wa Mamba. Mpaka saizi kilishavamiwa na wakulima kule juu. Tukiwafata sisi wa bondeni wanakimbia, wanaingia, wanaambia sisi ni Wankasi. Wankasi wakifatwa pale wanakimbia, wanaambia sisi ni Wampimbwe. Kumbe Mheshimiwa Mwenyekiti, nakuomba sana, naomba uchukue maamuzi, leta jeshi lako. Sisi viongozi wa kule chini tutapanda nao kama tulivyopanda nao miaka 5 iliyopita. Tukifanya haya, nina uhakika ndipo pale hiki chanzo na shughuli zote za mabilioni ya pesa yaliyomwagwa na kuweza kuendeleza na mtandao huu wa maji tutakuwa tumefanikiwa. Lakini kama halitatekelezeka hili, kutakuwa hakuna kitu chochote kilichofanyika.
Watu wamehamishia mifugo yao, watu wanaendelea kufanya shughuli zao. Tuombe tu Mheshimiwa Mwenyekiti muweze kufanya namna gani ya kuwasiliana na wenzetu wa halmashauri ya Nkasi, tuone namna gani sasa vile vyanzo vinaweza kutunzwa.
Tutashirikiana na ofisi yako ili tuone namna gani nzuri ya kwenda kutatua, kwa sababu ni maeneo ambayo yanagusa mipaka ya maeneo mawili na huenda yakawa na changamoto zake ambazo zinahitaji busara za ofisi yako. Bado nitoe tu rai tena, pamoja na taarifa nzuri ambayo umetupatia, tunakwenda kuifanyia kazi, lakini milango pia ya RUWASA iko wazi na vyombo vyetu vinaendelea kupokea hayo maoni. Tusichoke, pamoja na kwamba tumeendelea kuwa tunarudia, na tunaamini tu itafikia wakati ile imani kwamba tukiongea naishia kwenye makaratasi itaisha.
Wote tunatambua maji ni uhai, na tukirudi kule kwa Mama Samia anavyozungumzia kwamba anataka sio tu kumtoa mama ndoo kichwani, kuhakikisha kwamba maji yanakwenda vizuri, basi tutakuwa tumewasaidia akina mama, tumewasaidia watoto, na hata tunapokwenda kwenye mambo mengine ya elimu vile vile tutakuwa tumeyaimarisha zaidi.
Juu ya chanzo ambacho tunasema milima yetu hii. Niwaombe sasa TARURA mtuunganishe sasa. Mimi kuongea na Mheshimiwa DC wa Nkasi, aje yeye na timu yake au sisi tuende, whatever atakavyoamua yeye. Kwa maana sisi, na ikiwezekana ndani ya Julai hii, baada ya Juni hii, Julai tufanye kikao cha pamoja kati ya sisi na wenzetu wa wilaya ya Nkasi. Mimi nitaongea na Mheshimiwa DC wa Nkasi, lakini tukuombe wewe uweze kukiratibu kikao hicho, tukutane sisi kwa maana watendaji wa vijiji wa maeneo husika, watendaji wa kata, waheshimiwa madiwani wa maeneo husika, na sisi kamati ya ulinzi na usalama, tukutane na kamati ya ulinzi na usalama ya kule, ili tuweke mipango mizuri ya kuhakikisha kwamba milima hii ambayo tunaitegemea katika vyanzo vya maji tena za pande zote, Nkasi na sisi Mpimbwe, tunaweza kukaa pamoja na kujadiliana na kupeana maarifa mbalimbali.